Ukiachana na furaha walioipata mashabiki wa Yanga na klabu ya Yanga kwa ujumla wa mabao 2-1 dhidi ya watani zao wa jadi Simba, lakini kuna jambo lingine kwa kocha Miguel Gamondi wa Yanga, nalo ni ishara, dalili za kwamba timu yake inakwenda kuandika rekodi mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara juu ya kiwango cha ufanisi. Lakini hilo litafanikishwa tu endapo Yanga itadumisha kile ambacho imeshakionyesha mpaka sasa, ambapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga imecheza mechi 22 lakini ina pointi 58 na inaongoza katika ligi kuu kwa pointi hizo 58. Wanaofuatia Azam wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 54, lakini Azam wamecheza mechi 24 na wana pointi 54, ilhali Yanga wamecheza mechi 22 wana pointi 58. Yanga imeizidi Azam inayoshika nafasi ya pili kwa pointi 4, ilhali ina mechi mbili za kiporo mkononi kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza Azam. Lakini Simba, timu nyingine inayowania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, kati ya tatu zilizosalia, yani Yanga, Azam na hiyo Simba, ina pointi 46 na mpaka sasa yenyewe imecheza michezo mmoja pungufu dhidi ya vinara Yanga, kwa maana kwamba mpaka sasa Simba imecheza mechi 21 ina pointi hizo 46, imeachwa pointi 12 na Yanga. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata ikishinda mechi kiporo kwa kulinganisha na idadi ya mechi za Yanga, Simba itabakiwa na pointi 9, imezidiwa dhidi ya vinara wa ligi ambao ni Yanga. Ilhali Azam wameacha pointi 4, lakini Yanga wana viporo viwili. Ikitokea Yanga wakashinda mechi zao mbili, maana yake wataiacha Azam kwa pointi 10. Ni mazingira kama haya ndiyo yanowapa matumaini wana Yanga kwamba timu yao inakwenda kubeba ubingwa wa tatu mfululizo msimu huu. Lakini ukiachana na hayo, swala la msingi ni juu ya lile lilotoka kugusia awali, juu ya kiwango cha ufanisi, tunaita performance. Ndio, tangu msimu wa 2010-11 hakuna timu katika Ligi Kuu Tanzania Bara imewahi kuwa na ufanisi kama ilionao sasa Yanga baada ya ligi kumalizika. Hapa nasisitiza ni ufanisi wa baada ya ligi kumalizika, kwa sababu mpaka sasa Yanga ina kiwango cha ufanisi cha juu mno. Endapo itakimaintain, itakidumisha mpaka mwishoni mwa ligi, kwa maana baada ya kumaliza mechi zake 8, ndipo tutasema kwamba hiyo sasa ni rekodi mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa namna gani? Ni kwamba mpaka hivi sasa Yanga kucheza kwake mechi 22, maana yake ilitarajiwa kiwango cha juu cha ufanisi cha 100%, tutasema maximum performance ilitakiwa iwe pointi 66, kwa sababu 22 mara 3 ni pointi 66 kila mechi. Kumbuka ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, huwezesha timu inayoshinda kupata pointi 3. Kwa hiyo mechi 22, lau kama Yanga ingeshinda zote ingekuwa na pointi 66, lakini badala yake yenyewe ina pointi ngapi? 58. Pointi 58 katika pointi 66. Tukitaka kujua kiwango cha ufanisi, maana yake tunazidisha kwa 100 ili kujua ni asilimia ngapi. Hapa utaona kama umezidisha vizuri, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utajikuta unapata ni asilimia 87.878787 to infinity, around asilimia 87.9. Yes. Au mwingine anaweza kaileta kabisa ikawa ni asilimia 88 kwa kuondoa desimali. Hiki ni kiwango cha juu sana cha ufanisi, kwa sababu mpaka sasa kwa kiwango hiki hakuna timu imewahi kufikia kiwango hiki kufikia mwishoni mwa msimu wa ligi. Yanga imefikia hapa ikiwa bado ina mechi 8 mkononi. Maana yake ni nini? Upo uwezekano ikafanya vibaya katika mechi zilizosalia na hivyo kiwango hiki cha ufanisi kikadrop, kikashuka. Lakini upo uwezekano ikafanya vizuri zaidi katika mechi zilizobaki na hivyo kiwango hiki cha ufanisi kikapanda zaidi kutoka wastani wa asilimia 88 na kwenda juu zaidi, ambayo pia itakuwa ndio rekodi zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Mpaka sasa kwa performance hii, narudia tena, hakuna timu katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza imewahi kumaliza ligi ikiwa na kiwango hiki cha ufanisi, kwa sababu rekodi zinaonyesha mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara timu ambayo imewahi kuwa na kiwango cha ufanisi kilicho bora zaidi. Hapa msisitizo, unaangalia idadi ya pointi zilizopatikana, unalinganisha na idadi ya pointi zilizopaswa kupatikana kulingana na idadi ya mechi. Sasa timu inayoongoza kwa ufanisi Tangu 2010 mpaka sasa na tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza ni Yanga yenyewe. Yanga msimu uliopita ndio best of the best, ndio bora kuliko bora zote kufikia mwishoni mwa ligi. Kwa sababu gani? Msimu uliopita Yanga ya Mwalimu Nasreddine Nabi ilimaliza ligi ikiwa na pointi 78. Kumbuka msimu uliopita ni kama msimu huu, idadi ya timu katika ligi kuu ni timu 16, mechi ni 30 kwa kila timu. Sasa katika mechi 30 ilipaswa kila timu ikiperform kwa kiwango cha 100%, manake tunatarajia ipate pointi 90. Yanga ilipata pointi 78. 78 ukizidisha kwa 100 utaona hapa kiwango cha ufanisi ni asilimia 86.66666 to infinity, around asilimia 86.7, au unaweza ukairound ukasema ni asilimia 87. Yes. Lakini ni vyema tu kuishia viwango vile vya desimali, kwa maana kwamba ni asilimia 86.67 kiwango cha ufanisi. Hata hapa iwe asilimia 87.88 kiwango cha ufanisi kwa desimali mbili. Nitakufafanulia ndugu mtazamaji kwa nini naweka desimali mbili. Ni kwa sababu ya kutofautisha kama kuna msimu mwingine ambao idadi ya kiwango cha asilimia kinafanana, lakini kwenye decimal points ndio kitatoa utofauti. Ni kwa nini? Ni kwamba katika msimu huu tunaona hapa 86.67 ndio kiwango cha ufanisi cha Yanga msimu uliopita na ndio kiwango cha juu zaidi kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ndio rekodi mpaka sasa ya timu kumaliza ligi ikiwa na kiwango matokeo bora zaidi, kiwango bora zaidi cha ufanisi. Namba mbili ilikuwa, yani mpaka sasa tunapozungumza, sio ilikuwa, mpaka sasa ni Yanga ya msimu 2021-22. Kwa hiyo Yanga ya msimu uliopita iliibiti rekodi ya msimu kabla ya msimu uliopita ambao ni msimu 2021 2022. Yanga ilimaliza ligi ikiwa na pointi 74, haikupoteza mchezo, tunasema unbeaten. Kati ya pointi 90 zilizopaswa kupata, ukizidisha kwa 100 utaona hapa ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 82.2222 to infinity, around asilimia 82.22 ndio kiwango cha ufanisi cha Yanga msimu kabla msimu uliopita, na ndio namba 2 kwa ufanisi baada ya msimu uliopita ambao ni 86.67. Ukiondoa huu msimu huu, msimu mwingine kwa mpangilio wa ambao timu imemaliza na kiwango bora zaidi ilikuwa ni Simba 2018 2019. Simba kina Emmanuel Okwi, Zana Coulibaly, Haruna Niyonzima Fabregas, Kapombe alikuwepo, Shabalala alikuwepo, Manula, John Bocco na wengineo kadhaa, Nicolas Jean, James Kotei. Simba katika msimu huo ilimaliza ligi ikiwa na pointi 93. Lakini katika msimu huo timu zilikuwa 20. Kwa lugha nyingine mechi zilikuwa 38 kwa kila timu. Maximum performance kwa timu iliyocheza mechi 38 ni pointi 114, kwa sababu ukichukua 38 mara tatu ni 114. Simba kupata pointi 93 kati ya 114, ukizidisha hapa upate kiwango cha ufanisi, utajikuta Simba kiwango chake cha ufanisi kilikuwa asilimia 81.58. Hii ndio ilikuwa ndio timu nyingine iliyokuwa na kiwango bora zaidi cha ufanisi kufikia mwishoni mwa msimu wa ligi. Ukiondoa hii Simba hii ya msimu 2018-19, timu nyingine iliyokuwa na kiwango bora kabla ya hapo ni 2020 2021. Yaani timu iliyokuwa na kiwango bora cha ufanisi kufikia mwishoni mwa msimu kufikia sasa kwa mpangilio huu. Nyingine ilikuwa ni msimu huu Simba ya kina Jose Luis Miquissone alikuwa kwenye kiwango bora zaidi, Clatous Chota Chama, lakini Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere na wengineo. Katika msimu huu pamoja na akina Bwalya, pamoja na akina Hassan Dilunga na waliopo sasa akiwemo Kapombe, Shabalala, Manula na wengineo. Sasa katika msimu huu Simba ilimaliza na pointi 83. Lakini ni msimu ambao timu zilikuwa 18. Kwa hiyo mechi zinachezwa 34 34. Mechi 34 maximum performance ni pointi 102 kwa sababu unachukua 34 mara tatu. Lakini ukizidisha kwa 100 sasa hapa kuona kiwango cha ufanisi utajikuta Simba walikuwa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.58. Hivi ndio viwango vya ufanisi vilivyowahi kuwa vikubwa Mpaka kufikia sasa, kwa sababu vingine ni msimu wa 2015-16 Yanga ilimaliza ligi ikiwa na pointi 73 kati ya pointi 90 zilizopaswa kuwa nazo, kwa sababu kulikuwa na timu 16. Kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 81.111 to infinity, around asilimia 81.1. Hata msimu uliopita Simba ilimaliza ya pili, lakini performance yake ilikuwa ni asilimia 81.1111, around asilimia 81.11, kwa sababu ilimaliza na pointi 73 kati ya 90 kutokana na timu 16 kama ilivyo sasa kwenye ligi kuu mechi 30-30. Lakini utaona hapa ni kwa nini nasema Yanga kama wata maintain hiki kiwango chao, maana yake hii itakuwa ni rekodi mpya katika ligi kuu Tanzania bara kwa kiwango cha ufanisi kufikia mwishoni mwa ligi. Swali ni kwamba je, Mwalimu Miguel Gamondi na timu yake ya Yanga wataweza ku maintain kiwango hiki walicho nacho sasa ama kuzidisha ili kuweka rekodi mpya katika ligi kuu Tanzania bara juu ya kiwango cha ufanisi? Hilo ni swala la kusubiri na kujionea katika mechi 8 zilizobaki. Lakini ikumbukwe katika hizo mechi 8 Yanga changamoto zake zimepungua kidogo, kwa sababu haitakutana tena na Simba, ishamalizana nao kwa kuifunga 5-1 na mechi ya marudiano ikashinda 2-1. Haitakutana tena na Azam kwa sababu ishamalizana nao katika mechi ya kwanza walishinda, mechi ya pili wamefungwa na Azam 2-1 hivi karibuni. Mechi zilizosalia ni itacheza dhidi ya timu kama JKT Tanzania na timu nyinginezo, lakini sio Simba, sio Azam, wala sio Namungo ambao wamemalizana tayari, wala sio Ihefu ambao wameshamalizana, bali ni timu nyingine. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.